Naam, umewadia wakati basi wa Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo tuanzie eneo la Nyagacho kule Kericho. Watu wa Kericho mpo? Watu wa Nyagacho, ambapo siyasemekana kwamba kule Kericho kuna polo mmoja wa hapa alimkabili pasta wa kanisa lao kwa kumfichulia mkewe kuwa alimtembelea na kumweleza masaibu ya ndoa yao. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alivumilia mateso ndoani kwa muda mrefu na hatimaye akaamua kumwambia pasta kila kitu, akiamini angeombewa hadi mambo yanyooke. Pasta alisema, mtu asijue chochote nilichokuambia, hata mke wangu asipate habari. Nataka utuombee tu aweze kubadilika, jamaa alisema. Hata hivyo, siku iliyofuata pasta alimtafuta mrembo na kumtaka ampe heshima mumewe, lakini akateta kuwa amekuwa akifanya hivyo, kisha akamfokea mumewe kwa kumshtaki. Yaani mtu amekwambia habari kwa siri tu. Nafikiria wachungaji wengine, si wote, kuna few wachungaji wengi wanajua siri za watu nyingi, lakini hawasemi. Lakini huyu mmoja, wawili, watatu, si tabia njema. Mtu anapokuambia mambo yake kwa siri, maana kuna uwezekano ukasema hivyo na ukaharibu ndoa ya mtu kabisa, ukaharibu mambo. Kwa hivyo please ihandle pole pole, na kama basi lazima ungemwambia, labda ungetafuta mbinu nyingine ya kuhandle. Mwambie si mkuje mtembelee, ndio angalau jamaa aseme mke akiwa labda kama wako pamoja, kama atakubali. Lakini hivyo ama uende indirect, lakini sasa njia hiyo kidogo unaweza ukaharibu zaidi. Anyway, yalifanyika eneo la kule Nyagacho, Kericho. Tuwaombea wachungaji wote hekima zaidi, Mungu awape hekima, maana kuna mambo mengi wanapitia pia nao. Naam, nikatoka kule basi nikasema achana na Nyagacho, nikaenda kule Bamba kule Ganze, nikasema acha niende Pwani. Watu wa Pwani mpo kweli? Lakini kabla ya kufika Pwani, of course, wacha tuanzie Pwani, maana nilifika maeneo kadha wa kadha ya Pwani. Nikaenda kule Bamba kule Ganze, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alifika kwa pasta na kumtaka aingilie wakazi waache kumwogopa wakisema ni mganga. Jamaa alidai kwamba wakazi walianza kumhepa wakidai alikuwa mganga anayemiliki majini. Na kulingana basi na habari kwamba jamaa alidai kuwa wakazi walikuwa wakieneza uvumi kwamba alikuwa hatari kwa usalama wao, wakisingizia kwamba anafuga majini anaotumia kufanya kazi ya uganga. Nafikiria ili waanze kumuita mganga kwa nini? Labda kama ni mtu ambaye ameokoka, maana alienda mpaka kwa pasta wake na kweli mwenyewe anajua hana. Number one, labda walifika mahali wakifanya mazingaumbwe yao, na kwa sababu umeokoka, unajua mara nyingi kama wewe ni mlokole umeokoka, watu wakifanya mazingaumbwe yao wakikutumia inakosa kufanya kazi. No weapon fashioned against us shall prosper. Nikiweza kufanya kazi, wanaona then huyu ako na mauganga zingine ambazo zinazuia mauchawi zetu. Kwa hivyo akamuogopa. Huenda labda, nafikiria maybe. Kwa hivyo wakati mwingine utaitwa majina, usijali. Hata Yesu aliitwa majina bwana. Kwa hivyo usijali, utaitwa tu. Kwa hivyo tuliza. Yalifanyika wapi? Kule Bamba, kule Ganze. Naam, nikatoka kule basi nikaenda Vitengeni kule Kilifi. Vitengeni kule Kilifi, basi yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alimpuuza jamaa aliyekuwa ana nia ya kumuoa, na kila ambacho alikataa. Mtu anakuja anakuambia, nahisi kwamba unaweza kuwa mke wangu na kadhalika. Dada akaangalia akamkataa. Kisa na maana jamaa alikataa kunyoa ndevu. Ati jamaa anadai hizo ndevu ni swag na demu hapendi ndevu. Really? Really? Okay, wacha nisiendelee. Yalifanyika wapi? Kule Vitengeni Kilifi. Na nikiwa tu kule pwani nikaenda Malindi basi. Malindi mjini, yasemekana kwamba mwanadada mmoja hapa aliacha kazi akilalamika kuwa mdosi wake alikuwa amemnunia. Watu wanatafuta kazi bwana. Na unaacha kazi kwa sababu mdosi hajakusalimia ati amekununia. Wewe nawe. Demu huyo alisema kwamba kwa wiki moja mdosi wake hakuwa akimsalimia au kumsemeza. Kwa hivyo akasema, ai, kama ni kunyamaziana hapa, wacha niache kazi. Haya, wacha kazi, mwingine anaingia kesho. Semi kitu. Naam. Nimalizie eneo basi, nikatoka pwani, nikaenda eneo la Kibabi. Kibabi kule Tuti, inaitwa Tuti kule Kibabi, ambapo kuna jamaa mmoja anayemiliki hoteli mtaani humo, ambapo basi aliamua kutimua wateja watundu waliokuwa wakibishania siasa. Jamaa huyo alidai wateja hao walikuwa wakibishana kwa fujo, wengine wakitisha kuwalima wenzao. Yaani wanaongea mambo ya siasa mpaka mnataka kupigana kwa hoteli. Hey, shindwe mfululizo. Anyway, haya ndio mambo ya watu. Tafadhali, mambo ya siasa usiweke rohoni.
Wacha weke tu kwa mapafu huku ukikohoa tema yaishe. Wacha kuyaweka rohoni maana yatakumaliza bure. Anyway, ilibidi jamaa wa hoteli afukuze wote, akamwambia tokeni hapa, mambo ya kashishe zenu pelekeni huko nje. Sijui kama walikuwa wamelipa ama hawajalipa, sijui, lakini ndio haya yalifanyika. Naam, ni katika Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala asema kuishi kwingi kuona mengi, lakini kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.